Katika siku ya leo nimepita katika kijiji fulani na eneo fulani kubwa kidogo ambalo linaitwa Igudija lililopo mjini Mwanza katika eneo la Kisesa, wilaya Teule. Hivi karibuni itakuwa live. Na nimekutana na mama mmoja ambaye yeye kwa kweli anaweza kutushauri kidogo kwa wale mabinti ambao huwa wanavaa nguo fupi na vitu vingine kama hivyo. Hebu tukutane naye moja kwa moja live sasa.
Wewe
Dada, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Aha, Janet. Sasa bwana, imekuwa changamoto kubwa sana sasa hivi kwa wale vijana ambao wanatafuta wenzi wa maisha na wanakutana na watu ambao kwa kweli ni kama hazimo zimo vile, si unaelewa, ni kama vile akili zimo vile au hazimo, yani hawaeleweki eleweki. Maana ukimwangalia kwa physical appearance ya usoni mwake anaonekana kama ni mtu mwema vile, kama ni mzuri, lakini ukianza kuteremka ukaangalia sketi au suruali aliyoivaa unaanza kutamani hata kutoa machozi. Hasa hasa nizungumzie kwenye swala sana la sketi, maana mtu anavaa sketi alafu ipo hapa kwenye mapaja hapa, and then amepiga na mpasuo. Unawashauri vipi mabinti kama hao? Je, ni haki kwa tamaduni za Tanzania au la?
Hapana, sio haki.
Unawaambiaje, wafanyaje ili, kwa sababu kwa sisi vijana kama mimi ambao baada ya miaka 300 ijayo tunahitaji kuoa, tunatakiwa kuwapata mabinti wenye maadili. Sasa ukikutana na binti kama huyo, unatushauri nini sisi vijana?
Yaani mimi ninachoshauri hapo, unatakiwa wadada tu wabadilike, wavae nguo ndefu, wajistiri mili zao.
Asante sana. Na kama ikitokea hawajasitiri miili yao, ni nini ambacho kinaweza kuwapata? Maana tunawezaje kuwashauri watu bila kuwa na matokeo negative ambao wanapata? Tunatakiwa kujua matokeo negative, mtazamo wa jamii, maisha yao yatakavyokuwa na vitu kama hivyo. Hebu zungumza sasa, dada Janet, tuko pamoja na wewe hapa.
Mimi ninachoona hii elimu inatakiwa ianzie nyumbani kwa wazazi, hasa sisi wakina mama tuwafundishe watoto wetu. Mtoto anatakiwa afundishwe pale anapokuwepo mdogo, umri wake labda miaka 2, miaka 3, kwa anatakiwa apewe elimu. Na mtoto unapoona anabadilika kimaadili, anatakiwa afundishwe hata jinsi ya kuvaa, kwamba mwanangu unakosea mwanangu. Lakini sasa mtoto ukimwachaniza, baadaye akaja akakua ndio ukataka kumbadilisha, inakuwa ni ngumu sana.
Asante sana na karibu tena katika chaneli yetu. Mimi ni Nesford Nyakunga, na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu na kubonyeza kengele ili usipitwe na chochote. Haleluya.